Ni shughuli za kukagua miradi itakayotekelezwa na serikali kuu katika kaunti ya Migori. Idara ya kushughulikia utekelezaji wa miradi ya serikali kuu imeanzisha harakati za kukagua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Migori, ikiwemo maji wa Migori Isebania, nguvu za umeme kutoka kwa bwawa la Gogo na ujenzi wa nyumba katika eneo la Mabera huko Kuria.
Hii kitu mnakuja kuona kesho na mimi nakuja kuona wewe.
Afisa mkuu anayehusika na idara ya utekelezaji wa miradi ya serikali ya kitaifa, Silvanus Osele, alisema mradi wa maji wa Migori Isebania ambao utawahudumia watu 2,000 utagharimu shilingi milioni 350.
Migori Isebania water project, that one is a 350 million project. There used to be the old project that was serving 700 connections, and then currently there is development of last mile connectivity, which is supposed to add more connections.
Osele aliendelea kusema kwamba bwawa la kutokea nguvu za umeme la Gogo litapanuliwa ili kutoa megawati 8 zaidi kutoka kwa zile za sasa ambazo ni megawati 2 ili kuwahudumia watu wa sehemu hiyo kikamilifu.
Gogo is a redevelopment. It is a power project that is being injected to producing 2 megawatts of power to the consumers. But now there is a phase that is supposed to bring 8 megawatts, and that one will be injected to the national grid.
Aliongeza kuwa mradi wa ujenzi wa nyumba wa Mabera uko katika asilimia 2 kwa sasa, huku awamu utakayogharimu shilingi milioni 300 inajengwa katika chuo kikuu cha Rongo.
Affordable housing at Mabera is barely at 2%, so it's at the preparation and the foundation level, but it is already a project that is taking off.
Mratibu wa mipango ya serikali ukanda wa Nyanza, Flora Moroa, alisema shughuli ya ukaguzi huwa ni mipango ya serikali ya mara kwa mara ili kufahamu ni wapi ilikofikia na kubaini ikiwa itakamilika jinsi ilivyopangwa.
It is routine for us, all of us here represent various departments of government, and that is why we are here. We keep giving updates on the status of government projects all the time.
Kusema twende nyumbani na miaka hizo.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.